Ebana, mambo vipi? Karibu sana Local Content, na moja kati ya vitu muhimu leo hii ni kwamba kocha mpya wa United Ruben Amorim kutoka nchini Ureno kwa mara ya kwanza leo hii ametembelea kwenye viunga vya Old Trafford na kuweza kukutana na watu mbalimbali, viongozi pamoja na wafanyakazi wa United, lakini pia akikutana na mashabiki ambao walikuwa wametembelea kwenye viunga vya Old Trafford. Kwa leo ilikuwa ni mara yake ya kwanza akiwa kocha mpya, akiwa kocha mkuu wa Manchester United. Lakini pia Ruben Amorim amesema anataka kupata dina na malejendari wa United Sir Alex Ferguson, Roy Keane na wengine ili kuweza kujifunza culture ya namna gani United ilikuwa inafanikiwa na United ilikuwa inaendeshwa vipi katika nyakati ambazo kina Roy Keane na kina Fergie waliweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pia Amorim amezungumzia mchezo unaofuata wa ligi dhidi ya Ipswich Town, akisema Ipswich ni timu bora, lakini wako tayari kuelekea katika mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya soka nchini England. Kwa Amorim ameanza siku leo kwa mambo yake matatu, akianza na jambo la kwenda Old Trafford akitaka kupata dina na wakongwe, lakini pia akizungumzia mchezo wa kwanza wa ligi ambao utachezwa wikendi inayofuata baada ya hii ambayo tunakwenda kwenye international break. Lakini jambo jingine kubwa kumuhusu Amorim leo hii ni kwamba yeye ndo atakuwa na maamuzi ya kuamua hatma ya mshambuliaji atakayekuja, lakini hatma ya Joshua Zirkzee ambaye amekuwa na wakati mgumu. Inaelezwa kwamba Joshua Amorim ataangalia kama Joshua atafaa kwenye projekti yake na anaweza kutoa maamuzi ili kuona kama Januari kutakuwa kuna haja ya kuleta mshambuliaji mwingine kuja kuitumikia United. Lakini hapo hapo Juve wameanza kuonyesha nia ya kumtaka Joshua Zirkzee. Kwa hiyo inawezekana Amorim akaendelea kumwangalia Zirkzee katika michezo hii kadhaa ambayo atamtumia au mazoezini na kisha atapata maamuzi. Wakati huo huo, La Vinci Signora Juventus wakiwa wameanza kuonyesha nia ya kumtaka Mholanzi huyu ambaye alikipiga na Bologna kabla ya kuja Manchester. Jambo jingine leo hii ni kwamba Darren Fletcher pamoja na Andreas Georgson watasalia kwenye nyadhifa zao licha ya ujio wa benchi jipya la ufundi chini ya Ruben Amorim. Fletcher kazi yake kubwa kwa sasa ni kulinki kati ya academy na kikosi cha kwanza. Ataendelea kwa hiyo na kazi yake na atakuwa akiendelea kufanya kazi ya kuisaidia benchi la ufundi katika kujenga timu ya kwanza. Na ikumbuke hata chini ya Erik ten Hag Fletcher alikuwa anafanya kazi hii baada ya kuondolewa kwenye nafasi ya director wa football. Lakini pia Andreas Georgson ambaye yeye ni set pieces specialist atabakia kwenye kazi yake licha ya Amorim kuwa na watu wake watano ambao wamekuja nao kwa ajili ya kujenga benchi jipya la ufundi la Manchester United. Andreas amekuwa akifanya kazi hii tangu msimu uliopita ya kuwa yeye ndio set pieces specialist, mipira ile ya kutenga yeye ndo anafanya kazi, mipira ya nini zile foul nini, mipira midogo midogo, mipira ya karibu, tukizoea kusema mipira ya kutenga. Kwa hiyo Andreas atakuwa anabaki hapo pamoja na Darren Fletcher akiendelea kulinki kikosi cha kwanza na vijana kutoka academy, nani anapaswa kupanda, nani anapaswa kusogea juu hapa. Fletcher atakuwa anaendelea. Na mpya Manuel Ugarte ambaye anakipiga United anasema ndoto yake ni kutaka kusalia United kwa muda mrefu na tayari anajihisi yuko nyumbani akipata msaada karibu zaidi kutoka kwa Bruno Fernandes ambaye ni nahodha. Kwa Ugarte anatamani kubaki Manchester kwa muda mrefu zaidi, na mimi naamini kabisa Ugarte ni aina ya wachezaji ambao Manchester imewakosa kwa muda mrefu, wachezaji wenye roho ya kupambana, wachezaji wenye namna ile ya kupambania timu. Na moja kati ya koti muhimu ambazo mimi naiamini kutoka kwake Ugarte mwenyewe, anasema mpira wa miguu pale tunapokuwa nao ni mchezo, lakini wanapokuwa nao wapinzani inakuwa ni vita. Hii inaonyesha namna gani Ugarte ni mpambanaji, ni warrior ambaye Manchester imeweza kusema imemkosa kwa muda mrefu tangu alipoondoka mtu kama Roy Keane au mtu kama Nemanja Vidic ambaye alikuwa tayari kuvunja pua yake. Anasema ukivunjika pua ni rahisi kwenda kuifix hospitali, lakini goli likifungwa hamna ambacho unaweza kukifanya tena, na kuwa tayari imekuwa goli. Kwa hiyo Ugarte namfananisha na wale magwiji walioondoka ambao walikuwa na roho kweli ya kuipambania Manchester, ambaye tayari anasema anajihisi furaha kubakia Manchester na anataka kubaki Manchester kwa muda mrefu zaidi na akijihisi yuko nyumbani tayari. Kwa hiyo huyu ni shujaa ambaye anahitajika kutumika na tayari alifanya kazi na Amorim kwenye klabu ya Sporting Club Lisbon. Kwa Tunatarajia kuona atapata nafasi ya kuendelea kuitumikia Manchester United kwa muda mrefu. Nacho kitasa cha Kiholanzi Matthijs de Ligt kimesema kina furaha ya kuendelea kuwepo United na anajihisi yuko fiti kuendelea kuwatumikia Manchester. Ataendelea kupambania nafasi yake, ataendelea kucheza na ikiaminika kwamba huu ni mmoja kati ya watu ambao watapata nafasi katika walinzi watatu ambao Ruben Amorim akipenda kuwatumia katika ile back three yake. Kwa hiyo De Ligt anasema yuko fiti kuichezea Manchester na hakuja Manchester kwa sababu ya meneja aliyeondoka Erik ten Hag, labda ndio aliyemleta kwa sababu baba ni Mholanzi mwenzake au alifanya kazi wote Ajax. Alikuja Manchester kwa mapenzi yake akitaka kuitumikia Manchester na akisema Manchester ni moja kati ya timu kubwa duniani, ndio maana alivutiwa kuja Manchester kufanya kazi. Sio Erik ndio aliyemshawishi kuja Manchester. Kwa hiyo anajihisi yuko fiti kuichezea Manchester na atafanya kila awezalo kufanikiwa na Manchester na kuipa mataji klabu hii kutoka Old Trafford. Ni hayo tu kwa wakati huu, usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram naitwa loco_omi, lakini pia hapa YouTube usiache kusubscribe ili kuendelea kukuza kijiji kikubwa cha Local Content. Kwa heri kwa sasa.